Ya viungo kwa maslahi ya mapana ya afya zetu. Lakini pia tumeona vikundi mbalimbali vya jogging hapa jijini Dar es Salaam ambavyo pia vinafanya mazoezi kila mwishoni mwa wiki kwa maana ya Jumamosi na Jumapili, hii ikikusanya watu wengi ambao wanashiriki katika michezo. Jambo hili ni muhimu, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yuko hapa, wakuu wa wilaya na wilaya zao zote wasimamie, waratibu vizuri vikundi hivi ili vitambulike, vionyeshe maeneo mazuri ya kufanya mazoezi haya na kutumia vizuri fukwe zetu kwa ajili ya kuongeza uwezo wa miili yetu kiafya. Kipekee nitumie pia nafasi hii kushukuru sana kamati ya maandalizi. Kama ambavyo tumesikia kwamba mbio hizi ni za kwanza kufanywa na benki yetu, lakini mmeweza kuratibu vizuri na kukusanya watu wote ambao tunaona hapa, na kwa haraka haraka sio chini ya 4500 kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini. Tumeona ndugu zetu kutoka Dodoma wako hapa, Arusha, Kilimanjaro, Pwani, Morogoro vile vile wako hapa. Niwapongeze washiriki wote, na sasa tujipigie makofi kwa mbio hizi vizuri ambazo tumeshiriki karibu wote, na wote ni mashahidi. Washiriki wa mbio hizi tumeona watu wenye umri mkubwa, lakini pia umri wa kati, vijana wadogo wamejitokeza kwa wingi, na kila mmoja amekuwa akikimbia akifurahia. Pale ambapo anakimbia anachoka, anatembea kidogo, anakusanya nguvu, anakimbia tena. Tumemudu kukimbia mbio zote kilomita 21, kilomita 10,000, lakini pia na hizi mbio za kilomita 5 za kukimbia na kutembea. Haya yote ni sehemu ya mazoezi. Hakika tumefanya vizuri, tujipongeze. Jumamosi ya leo tumepata mafanikio makubwa sana. Ndugu washiriki, tukio hili la leo muhimu linafuatiliwa na Watanzania wote wakiwemo viongozi wetu wakuu wa nchi. Na mimi leo nimekuja na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye anawatakia kila la heri kwenye mbio hizi maarufu Benki ya Maendeleo Marathon au Maendeleo Bank Marathon ambazo zimeweza kukusanya wanamichezo wengi wakiwemo na viongozi wakuu, watoa huduma za kijamii na kiroho ambao wametuongoza hapa, Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Shoo na Dr. Alex Malasusa. Jambo hili limemfurahisha sana Mheshimiwa Rais na ametuma kuleta salamu. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amenituma kuleta salamu kwenu. Pokeeni salamu zenu, tujipigie makofi wenyewe. Viongozi hawa wameendelea kuwapongeza kwa jitihada hizi za makusudi katika kugusa maisha ya watoto ambao leo tunawachangia fedha kwa ajili ya kuboresha huduma zinazotolewa kwa ajili yao. Na mimi pia naungana nao kuwapongeza sana waandaaji, na wapongeza vile vile wadhamini na nyie washiriki wote mlioko hapa. Nitumie nafasi hii kuendelea kuhakikishia wadau wote kwamba sekta binafsi ndani ya serikali ni sekta muhimu sana. Taasisi za kidini ndani ya serikali ni muhimu sana kwetu serikali, kwa sababu tunashirikiana katika utoaji huduma kwenye maeneo mbalimbali. Tunaungana mkono katika jitihada mbalimbali za kuleta maendeleo. Hili ndio ambalo linafanya serikali yetu iungane nanyi katika hili la kukimbia asubuhi kwa ajili ya afya, lakini pia kukutanisha pia na vijana wetu wenye mahitaji maalum, na wao wameshiriki vizuri, wametuburudisha hapa ili kuungana nao katika huduma hizi. Mimi nataka niwahakikishie serikali hatutawatupa mkono viongozi wa taasisi za dini, tuko pamoja na nyie na tutaendelea pamoja na nyie. Tujipigie makofi wenyewe. Ndugu washiriki wa michezo hii, niendelee kuipongeza sana benki yetu hii. Benki hii ilipobuni mbio hizi Maendeleo Bank Marathon, zimekuja na kauli mbiu inasema hatua ya faraja. Hakika mbio hizi ni hatua ya faraja kwa kuwa zimefanyika ili kupata Fedha ambazo zitakwenda kuwafariji wale wenye mahitaji wa sekta ya afya. Na wanufaika wa fedha ambazo tumezikusanya leo ni kwenda kukarabati majengo ya kituo cha kulea watoto wenye ulemavu wa akili maarufu kama Mtoni Maalum kilichoko hapa jijini Dar es Salaam, kinachohudumia watoto wenye mtindio wa ubongo, Down syndrome pamoja na usoji, na baadhi yao tumewaona hapa. Lakini fedha hizi pia tunazipeleka kule hospitali yetu maarufu ya rufaa ya KCMC iliyoko mkoani Kilimanjaro katika kitengo cha kuhudumia watoto wanaozaliwa kabla muda wao, kama ambavyo mkurugenzi wa tiba wa Wizara ya Afya alivyotueleza. Kauli mbiu hii ni ishara tosha kuwa Benki ya Maendeleo ya Jamii kwa ujumla wake iko pamoja na wazazi nchini, lakini pia iko pamoja na walezi wa watoto wenye mahitaji maalum, na kwamba sasa imeamua kwa vitendo kuligusa kundi hili kwa kuandaa mbio hizi zinazokusanya fedha na kupeleka kwenye maeneo hayo ili watoto wetu waendelee kuhudumiwa.